Introduction, MVG drama, Asiyesikia la mkuu vunjika kuu.
Naam, wahenga na waenguzi hawakosea waliposema asiyesikia la mguu huvunjika mguu. Hii ni maana ya kuwa stori yetu inaanzia mahali hapa ambapo vijana wawili waliokuwa marafiki wa chanda na pete wanakuja kukutana.
Ah, brother.
Ya.
Niaje?
Poa poa sana bro.
Muda mwingi sana.
Ah, ni kitambo.
Ai, sasa fanya hivi.
Yeah.
Nataka usaidizi wako kiasi.
Haina shida bro.
Nataka nikutume mahali.
Sawa.
So kuna msichana mahali nimempenda sana na hope unamjua.
Yeah.
Anaitwa Nina. Yeah.
Bonina, awa kule juu.
Ah, kule juu.
Ah, namjua.
So nataka mimi nimempenda, nataka uende uniitie.
Yeah.
So nataka ukifika huko, unajua utapata wazazi yake.
Sawa sawa, haina shida.
Ukipata wazazi yake hivi, usiende direct kwamba mimi nataka kumuona.
Sawa sawa.
Enda ambie hao wazazi yake kwamba kuna kitabu mimi nahitaji, inaitwa Sule Want to See You.
Osula want to see you.
Yeah, Sule Want to See You.
Haina shida.
Hope utaniletea jibu sawa.
Sawa, haina shida bro.
Nangojea.
Sawa safi.
Haya.
Vijana hawa wawili wanapotawanyika, swali ni je, kwa watazamaji, mapenzi ni ya ukweli ama ni ya kifaurongo?
Hodi. Hodi.
Karibu.
Habari ya wazazi.
Nzuri sana.
Ah, nimetumwa naweza mpata Nina.
Nina. Nina. Nina.
Yes, ma'am.
Njoo mwanangu. Kuna mgeni hapa.
Habari ya Nina.
Nzuri.
Oh, nimetumwa nikuombe kitabu ya Suleiman want to see you.
Ah, hiyo. Mama, unakumbuka ile kitabu ya Sule Want to See You?
Yeah.
Nataka kumsaidia.
Okay, msaidie.
Sijapata mama hiyo kitabu ya Sijapata hiyo kitabu ya Sule Want to See You. Niko na hii ya Just a Minute. Nataka kumsaidia.
Okay, msaidie.
Oh, sasa nipeleke just a minute.
Yeah.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Sawa. Na nimeshukuru wazazi.
Huu ulikuwa udanganyifu wa vijana hawa ili kuweza kupata wengine, ili hali walikuwa wana maana fiche.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Habari ya wazazi. Oh, nimetumwa naweza mpata Sule. Nisaidie.
Suleiman. Suleiman mwanangu.
Yes mama.
Njoo.
Oh, umerudi.
Ah, nimerudi bro.
Sawa. Ah, amekwambia nini?
Ah, ameniambia nikupea just wait a minute.
Okay, just a minute.
Yes, just wait a minute.
Okay, sawa.
Haina shida bro. Sawa, niko pamoja.
Ndakuita sawa.
Safi.
Ah.
Huu ndio ulikuwa ujanja ambao vijana hao walikuwa wakitumia pindi wanapokutana.
Mama, kuna mahali nataka kuenda.
Unataka kwenda wapi?
Kusoma.
Ushafanya kazi zote za nyumba?
Nimemaliza.
Mko kuja mapema sawa?
Sawa.
Ma'am, na mbona Nina anaendanga kila siku kusoma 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 gani? Na mbona rafiki yake asikuja kusomewa?
Enda osha vyombo toka hapa.
Ah, baby, mambo.
Poa.
Uko aje?
Niko poa.
I miss you.
I missed you too.
Uko aje lakini?
Niko poa.
Ah, jana nilikuita but haukuja. Uko aje?
Niko poa.
Mimi nakumiss tu sana.
Pia mimi nimekumiss.
Hai. Uko aje?
Niko poa.
Umependeza?
Asante.
Karibu. So sitaingia ndani basi.
Ah, siwezi kaa kwa sababu kuna kazi nafaa kwenda kufanya nyumbani.
Oh, uko busy?
Eh.
Okay, sawa. Naelewa basi.
Sawa, siku ingine.
Ah, poa.
Mapenzi yalikuwa yamenoga, yamebamba moto.
Lina, Lina, lete gazeti hapo.
Yes, Dad. Cha Kiingereza ama cha Kiswahili?
Cha Kiingereza.
Babake Nina anasoma gazeti ya Kizungu.
Ah, niaje bro?
Poa sana. Sasa fanya hivi.
Yeah.
Au hiyo demu alikuja jana but hiyo deal haikuenda through bana.
Oh, nini kwenda tu? Ah, man.
Haikuivana. So nataka ufanye hivi.
Eh.
Nataka nikukumbuke tena.
Sawa sawa.
Ah, lakini najua leo lazima itaivana. Ha?
Ah, leo lazima.
So ukienda tena mwambie Sule anataka hiyo kitabu ya Sule want to see you. Akusaidie kitabu ya Sule want to see you.
Sawa sawa bro, haina shida.
Nangojea bana.
Safi man.
Hii lazima ivane.
Hai lazima isipoivana utaangalia.
Unajua tu. Eh.
Safi.
Ah.
Kawaida ya wanaume wakitaka kitu lazima watie mkazo.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Habari wazazi. Ah, niweza pata Nina.
Ako. Nina. Nina.
Yes ma'am, njoo.
Habari ya Nina. Ah, nimeomba tu unisaidie kitabu ya Suleiman C.
Nzuri. Ah, acha nikuletee.
Sawa sawa.
Kidogo tu kwa kuwasumbua, ila ningependa kujua hivi ni kitabu gani hiki mnaombana kila wakati? Nina, unaondoka hapa nyumbani eti unaenda kusoma. Vipi?
Muulize baba.
Mbona msije kusomea hapa nyumbani kwangu?
Baba, nyumbani hapa hakuna nafasi.
Nafasi gani? Hii sitting room kubwa hii yote, mbona unatoka kuenda kusomea nje? Eh?
Baba, lakini naomba tukwende kusomea nje.
Hapana.
Ah ah. Acha watoto ndio wajue.
Sawa.
Peana kitabu.
Hatimaye baada ya mama kumruhusu mwanawe kuenda kusoma, baba alikuwa amekataa, lakini mama akaruhusu. Kwa kuwa mama ndio shingo ya familia, alimruhusu mwanawe.
Niko na hii ya just a minute.
Oh, just wait a minute.
Yeah.
Sawa sawa, tumfikishie. Nimeshukuru wazazi. Nimeshukuru.
Kijana huyu anapokuwa anaaga familia, anakuja kwa wazazi wa kina Suleiman.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Habari wazazi. Waliza pata Suleiman.
Yeah.
Suleiman. Suleiman mwanangu.
Mama.
Njoo.
Habari bro.
Sawa. Sharudi.
Alisharudi.
Okay, iko sawa.
Haiko sawa.
Amesemaje?
Wewe amesema just wait a minute here.
Just a minute.
Yes.
Okay, sawa.
Haina shida.
Wewe kijana wangu, mimi kitabu gani mnaomba?
Ah, tulipewa kazi ya shule. So sikuwa nimefanya, nilikuwa nimeomba kitabu nisaidie.
Sawa sawa.
Kijana anamdanganya babake na kuenda chumbani kwake.
Mama, naomba kuondoka.
Baba Nina.
Unaondoka unaenda wapi?
Naenda kusoma.
Kusoma gani huko? Kila mara unaondoka hapa unaenda kusoma. Mbona usomee hapa nyumbani?
Baba, lakini hapa hakuna nafasi ya kusomea.
Nafasi gani? Nimekwambia sitting room ni kubwa. Usomee hapa nyumbani.
Baba, tafadhali niache niende.
Hapana, tafadhali nini? Somea hapa nyumbani.
Baba, tafadhali.
Wasikia?
Ah ah, acha mtoto aende asome.
Space ni kubwa. Nikikuwa mkali hamtaki. Nikiambia mtoto asomee hapa nyumbani, wewe ndio wa kwanza kumuunga mkono.
Sio mtoto anaenda kusoma jamani. Enda usome mama. Na urudi mapema sawa?
Sawa mama.
Hatimaye wazazi walikubaliana na kumruhusu mwanawe aondoke.
Oh, babe.
Yes. Poa.
Umekuja?
Nimekuja.
Karibu ndani basi.
Wanaongozana moja kwa moja hadi chumbani kwa mwanaume.
Karibu.
Hodi.
Karibu.
Habari ya wazazi.
Nzuri sana.
We mama wewe, umejua nimeona msichana wako akisimama huko na wa vijana.
Mtoto wangu alienda kusoma ndio kusoma na vijana.
Ukweli nimemwona huko nje mama.
Toka hapa, utaki tutunyewe kiinuka. Toka hapa.
Hivi mama, mimi nakuambia ukweli.
Nimesema toka hapa.
Mama Nina, tulia, tulia.
Usikii?
Ni nini?
Ni nini mtoto alikuwa anaenda kusoma?
Haujui chenye ameona huku nje. Unampokea nini? Mbona unampokea?
Toka basi.
Kuwa makini sana.
Oh, baby. Umeenjoy, si ndio?
Nimeenjoy.
Imekuwa smart.
Imekuwa poa.
So, nataka next ukikam.
Sawa.
Unaona nakutembeza kwenye shamba yetu, unaona? Si unaona huko nyuma kuna miti, sawa?
Nimeona.
Nakutembeza huko. Alafu unaona huko kuna avocado, unaona? Kuna avocado. Ukiangalia huko chini, sina ndizi. Sina sisi ni matajiri, si ndio? Ona hizi zote ni ndizi hizi zote. So, nakutembeza sawa?
Ah, Nina! Watoka wapi saizi?
Naam baba. Kusoma.
Kusoma gani huku? Unakuja umechelewa hivi.
Samahani baba, tulikuwa tunasoma.
Kusoma gani huku?
Kuna mwenye ameleta hapa ripoti tulikuwa na vijana huko kwa barabara. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni uongo.
Kweli.
Wewe usije ukanichezea akili wewe mwanangu.
Sawa baba.
Wanisikia?
Sawa.
Kushtuka hivi. Uko na nini?
Niko na ujauzito.
Hebu nikuulize, unajisikia?
Najisikia.
Unajisikia?
Yeah.
Hebu ndio tunasema.
Niko na ujauzito.
Umesema yale kupatia, si ndio? Nini kupatia mimba?
Sijasahau.
Hujasahau?
Sijasahau.
Sasa hivi. Ushakanyaga kwangu wewe. Ushakanyaga kwangu wewe.
Nishakuja kwako.
Lini? Sasa fanya hivi, tafuta mwenye alipatia mimba, sawa? Sikujui. Unasikia? Ndio.
Nina. Nina, what's wrong? Come on. Nina. Mom. Mom. Nina unalia. Nina. Nina.
Yes, ma'am.
Ni nini mbaya?
Sinakuja nini mbaya? Niko na ujauzito.
What? Nimepata shule huko. Huyo majibu ndo amepea Nina.
You disappoint me.
Mama Nina, nini mbaya na mwanako?
Baba Nina, tena kuna ujauzito.
Kivipi?
Mimi sijui.
Alipata ujauzito vipi?
Mimi sijui.
Na jaribu kuongelesha unaniambia mtoto anaenda kusoma. Kusoma gani huko? Ikawaje mwanangu kupata ujauzito? Ikawaje? Samahani kitu gani? Umeniaibisha sana wewe. Hivi nitasema nini kwa wazee wenzangu? Nitawaambia nini? Ondoka kwangu na usiwahi rudi hapa tena.
Sasa nenda wapi?
Ondoka, sitaki kuona.
Nenda wapi?
Afadhali nibaki na mtoto mwenye ananiheshimu. Nawe Nina, nisikize na unisikize vizuri sana.
Yes, Dad. Nakusikia.
Iwe mara ya mwisho nisiwahi kuona na tabia kama ya mwenzako. Unasikia?
Ndio baba.
Kuwa mtoto mzuri. Unanisikia? Sawa.
Simu. Mimi sasa mimi namjua.
Ni nini mbaya? Wapi huko? Nani kafariki? Nani? Nani huyo?
Habari bwana.
Nzuri sana.
Mzima? Tumefanya uchunguzi wetu. Katika uchunguzi wetu tumefanya tukagundua kwamba aliyehusika na mauaji ya mwanawe ni Bwana Sule.
Sule, Sule, Sule. Sule yuko wapi?
Kumbe Sule alikuwa anakuja kitabu, kumbe alikuwa anafanya mambo yao.
Sule yuko wapi?
Ya Bwana Sule. Naomba muandamane pamoja nami tuende kwao.
Odi.
Karibu.
Fanya uchunguzi wetu, tumegundua kwamba Bwana Sule aliyehusika na mauaji ya dada Nina. Bwana Sule yuko?
Yupo.
Naomba muweze kumuita.
Suleiman. Suleiman. Njoo.
Habari yako kijana? Ya, wamtambua mwanadada Nina?
Simjui.
Mbona
Vipi umjui mwanangu? Umekuwa na mwanangu, umeonekana leo mara ya mwisho. Vipi umjui?
Sawa, tuomba tuandamane pamoja nasi sasa. Bwana Sule, umesema utambui dada Nina.
We mwanangu, kwani mfanyaje?
Hamtambui dada Nina?
Hata baba mimi sijui watu nataka aje.
Wewe Suleiman, sikuwa unatumana kitabu ukituma messenger.
Mimi sio mtu kitabu.
Wapi huyo messenger? Wamtambua messenger? Messenger? Bwana Sule, naomba tuondoke na tuandamane pamoja nasi.
Bwana Ndarishi.
Yes, asante sana wazazi kwa kutazama. Imekuwa kidogo tu lakini ni muda tumekuwa tunakimbishana na muda, lakini shukran kwa kutazama. Himizo la episode hii ambayo ilikuwa tumekuja nayo ni kwamba sometimes wazazi wa kiume huwa wanakuwa wakali na wazazi wa kike pia huwa ndio huwa wanabeba ile mzigo. Manake waona dada Nina ameondoka, amekuja na ujauzito. Nani anabeba mzigo? Ni mama. So kina mama, kongole sana kwa kutulea. Japokuwa tunapitia changamoto, wamama mnasoma pamoja nasi. Wamama si kwa ubaya, pia wazee kidogo ndio kuna wale, lakini wengi kwa kweli kina mama wengi wanaumia. Mama wengi wanaumia, wengine wameachwa. Mwana mzee anakuja anapiga mama kofi. Kwa kweli mama, unajua sa mama wewe ndiye anabeba nini? Mzigo. Mama ndio wa kupigwa, mama ndio wa kulaumiwa. Mzee pale ameketi. Maana sisi kama wazee tuchangamke. Sawa. Haya, sasa na majina pale.
Kwanza asanteni sana kwa wazazi wetu na walimu wetu kwa kuandaa sherehe kama hii. Kwanza kwa majina naitwa Anthony Omonya, nafanya course ya metal processing, kwa ufupi ni welding.
Kwa majina ni Esther Ekesa, babangu ndo huyu.
Kwa majina ni Tobias, nafanya MVT.
Kwa majina naitwa Sefarin MVT.
Majina ni Salome MVT.
Kwa majina ni Catherine Madova, Fashion and Design, na nilikuwa mshene.
Kwa majina ni Mora MVT.
Kwa majina ni Brighton Okokao, na nilikuwa baba wa Sule.
Kwa majina ni Suleiman Wafula, ukipenda Papa Sule. Mimi nilifanya kama ule boyfriend wa Nina, na ambayo si kitu mzuri ambayo nilifanya. Si mimi, ilikuwa ni kwa
Kibajanga hula na ukwao, Mpolo Mganga.
Kwa majina ni Japhet Elim, polisi.
Asante sana wazazi. Majina ni Moses. Nimekuwa ni kuwapeleka katika kama.